Kati ya kitu ambacho nimefurahi leo, nimefurahi kweli kweli, ni mashabiki, idadi kubwa mashabiki wa Yanga ambao wamekuja uwanjani, lakini pia idadi kubwa mashabiki wa Simba ambao wamekuja uwanjani. Pamoja na utani wote, hawa watu wameonyesha na mioyo migumu, wana mioyo mizito. Hii timu yao ilivyokuwa unga unga mwana, lakini hawa watu wametoka majumbani, wamekisha kuja kuisupport timu yao. Tuwapigieni makofi kwa ndugu zetu. Yaani nyewe leo mmeheshimisha Kariakoo Derby, mmeonyesha kwamba mnajua mpira na huu ndo muda muafaka. Sasa mlisema mechi ikiisha tuwaachie dabi yenu. Kwa sisi tunaona tuondoke wote hapa, tuwaache muendelee na mambo yenu. Lakini hongereni na tunawakaribisha tena msimu huu. Sawa? Haya, tuendeleeni. Bado tumesema msimu huu kimsingi huko hivi. Tumepata pointi 6. Tumepata yani ni ngapi? 7. La kwao moja jumlisha moja ni ngapi?
2,
Jumla ni 7 ngapi?
2,
7 kutoa 2 ngapi?
5.
5. Haiwezi kuwakimbia. Yaani wako nayo kama ambavyo wewe hutaki. 5 wanayo. Yaani tumewapa hii 5 ya msimu huu wabaki nayo. Kwa hiyo wakitaka kujumlisha sawa, wakitaka kufanya magazi juto sawa, 5 iko pale pale, hawezi kuikwepa. Kwa hiyo tumefanya balance tu ya 7 2 zibakia 5. Vipi? Kwa la washa. Tulia, dawa ikuingie. Zibakia 5 ambayo tumewapa msimu huu. Kwa hiyo ukiulizwa na mtu yoyote, Yanga mwaka 2000 ngapi 2024 wewe tuliwafanya nini Simba, wewe tamka tu 5. Usimrudishe kwenye mahesabu, atashindwa kukuelewa.
Au tano ya mwaka 2024 inamaanisha nini?
Hii ni 5 ambayo kimsingi tulitaka tuwaonyeshe daraja lao. Na hii wiki nzima nyinyi wachambuzi mlikuwa mnatuambia Simba mbovu. Sisi Yanga tukawa tunabisha. Lakini leo naomba nithibitishe kuwaomba radhi. Nyie mlikuwa sahihi. Simba ni mbovu. Yaani leo rasmi nathibitisha. Au uongo wenzangu?
Upo sahihi.
Simba ni mbovu. Yaani sisi baada ya kumla leo tunathibitisha. Waandishi mlikuwa sahihi, Simba ni mbovu. Yaani lakini kwenye viongozi pale wako smart. Viongozi wanao, wasiwabadilishe. Hawa viongozi watawafikisha nchi ya ahadi, waende nao. Timu tu ndo mbovu, ila viongozi wapo.
Nini kinawasumbua sasa kama timu na uongozi uko vizuri?
Ni nyakati mbaya tu, nyakati mbaya. Wabakishe viongozi hawa hawa, tuamke nao msimu ujao. Hawa hawa tuende nao.
Uliwasifia ukasema kwamba Simba una kikosi kizuri, Jobe ni Haaland.
Yaani mimi nilikuwa nasifia Simba. Nilivyomla leo nimekubaliana na nyinyi wachambuzi wote. Simba kweli mbovu. Ila viongozi wanao. Makofi kwa viongozi wa Simba. Hawa waendelee na msimu ujao. Wabakie hivi hivi viongozi wao wanajua mpira. Kutoka 5 kupunguza mpaka 2 hawa watu.
Jobe kama Haaland.
Jobe kama Haaland ameingia leo. Ameingia huyu nani Fred Vunja Bei. Kafunga goli naye abakie. Msimu ujao abakie, ana kitu naye abakie. Fred naye abakie na Jobe naye ana mikimbio kimbio naye abakie. Msimu ujao watazoeana wale.
Dabi yao ya kwanza hiyo, Fred dabi ya kwanza kaweka.
Saido naye bado kijana mdogo, wampe muda. Huyo kijana mdogo anachipukia, anaweza akapitia season mbaya, lakini wampe muda. Yaani ile timu ni nzuri, waendelee kuijenga, waache watu wao wape muda. Msimu ujao Haaland huyo. Msimu ujao Haaland na Vunja Bei waaminiwe tena. Watafanya vizuri.
Wana kitu.
Semaji, zimekuwa dakika 90 za namna gani kwenu? Pengine kulikuwa kuna pressure yoyote kwenye mchezo huu wa leo au mlikuwa mnajua kile ambacho mnakwenda kukifanya?
Dabi haiwezi kuwa mchezo. Unakuwa mchezo mwepesi baada ya kukamilika, lakini kabla yake unakuwa mchezo rahisi. Kubwa nilisahau, tuwape pongezi kubwa sana wazee wetu wa Yanga. Makofi kwa wazee wa Yanga. Yaani kuamka asubuhi leo wingu linatanda linaondoka, kudadadeki. Wingu linakuja linaondoka. Wingu linakuja linaondoka. Wazee wakawaambia leo tutacheza kavu kavu. Leo hamna hata manyunyu, kavu kavu tutapiga. Wazee wa Yanga watu wa maana sana.
Ndio kodi ambayo mlisema kwamba mlikuwa mnazidiwa na
Wazee waliniambia wewe tegesha kodi ya chatu. Unajua chatu ni mnyama anayewinda, chatu wakimbizi anawinda. Hawa walivyoanza kuintroduce vinguruwe vyao tukatega chatu. Kile kinguruwe kimekatisha, pap! Chatu kapita nacho cha kwanza, pap, cha pili. Wakashtuka, yes. Na yule bwana anatoa nguruwe na yeye aendelee. Aendelee kuwa motivate. Sasa hivi ni wale katoa nguruwe na watoto wake. Kesho atoe nguruwe baba, nguruwe mama na nguruwe babu awape.
Ali, hamjaonekana kutumia changing room ambayo imezoeleka. Shida ilikuwa nini?
Hiyo shida tumeshaitoa kwa sababu general coordinator wa mechi alikuwepo. Tulivyofika sisi vyumba vyetu tuliona vina hali ambayo sio nzuri, vina harufu ambayo sio nzuri. Kiutaratibu wa mchezo unawasilisha unachokiona kwa general coordinator. Tumemwasilishia naye akaja kuthibitisha kwamba kweli hali ya chumba cha Yanga sio nzuri. Akatoka akatukabidhi eneo kwamba Yanga mtageuza hapa kuwa dressing room yenu. Kwa hiyo maelezo yote anayo general coordinator, kwa sababu yeye ndio mtaalamu alipewa mechi, atawaelezea alivyoingia chumbani aliona nini.
Yeye atawaambia.
Bwana, leo Ahmed Ally ameshindwa kuongea chochote na waandishi wa habari baada ya mchezo.
Unashinda chochote. Unajua mbali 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 na utani, yule ni ndugu yangu.
Pia hata simu.
Yaani mbali na utani tulikuwa kile ndugu yangu. Leo nilikaa naye pale jukwani akawa anajifanya kama anachati hivi. Nikamwambia ndugu yangu wewe hauchati. Angalia ndo timu yako hiyo. Umeelewa? Lakini namuonea huruma sana. Leo wala simtanii. Imefika level sasa ndugu yangu namuonea huruma.
Kwa hiyo unampa pole kwa hali inayomkuta leo.
Pole, lakini asahau kufuata nguruwe wake mmoja wa leo. Wanao wawili tayari. Huyu pia wamfuate. Yule bwana anaendelea kumpenda, ampe, lakini namuonea huruma kwa sababu anapitia mazito. Ya anapitia mazito kweli kweli. Hebu tumpeni pole Ahmed jamani. Anapitia mazito. Pole sana. Tusikitike kidogo kwa Ahmed.
Ali hatimaye Gede anaongeza goli lake la tatu kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye mechi kubwa anafunga tena.
Ni ligi. Mechi kubwa ya saa.
Watu walikuwa wakidoubt kuhusiana na kiwango chake, pengine watu
Watu nyie ndio mlikuwa mna doubt Gede, oh mmepigwa, mnasemaje? Gede ameweka alama yake kwenye mechi muhimu. Kafunga goli ambalo lilifikisha safari yetu ya kwenda quarter final, lakini mchezaji mkubwa anaweka pia alama yake kwenye dabi. Zile moment ambazo unahitaji top striker wako aweze kuamua, ameamua. Lakini ukiachana na Gede, mimi nafikiri leo waandishi tukubaliane. Stephane Aziz Ki tumtoe jina la master, tuanze kumuita shule ya mpira. Yaani Azizi ndiyo shule ya football. Yaani mpira unavyotaka kuchezwa, Azizi ndio mwalimu, ndio darasa lenyewe, inabidi uingie pale usome. Yule mtoto aliyeingia anaitwa nani yule wa Simba yule? Kuna beki moja iliingia, yes.
Hussein Khan
Kile ni kibeki kizuri, lakini hana uzoefu na dabi. Kwa hiyo Azizi alishamgundua huyu mtoto hana uzoefu. Alipompress akauchukua ule mpira, Azizi alikuwa anakuja kwenye box, angeweza kupiga pasi kwa Gede huku likawa goli, lakini akasema huyu ule mpira wake wa mkumbe mkumbe kamuue huyo, atakuja kunikuta. Na kweli kamtegeshea tu mwili na mdogo kamuingia, tukapata penalty. Yaani Azizi kosa dogo tu tukabadilisha mchezo. Sasa ile ni shule ya mpira. Yaani sasa hizi mkiwa mnamchambua Azizi, mnasema Aziz Ki shule ya mpira. Basi.
ametoka Lomalisa ameingia Kibabage, lakini hakuonekana kuwa na pengo lolote. Lakini pia utatueleza pia hapa hali yake Lomalisa.
Lomalisa bado sijaongea na daktari kujua amepata jeraha kubwa kiasi gani, lakini sisi Yanga tuna squad, hatuna katimu, tuna squad kubwa ambayo kila anayepewa nafasi anacheza vizuri. Kwa hiyo alivyoumia Lomalisa tulijua ni mchezaji mkubwa, lakini tulijua nje mchezaji mkubwa pia Nickson Kibabage, na ameingia amedeliver. Kuna move moja nimeiona, sio kama mmeiona nyinyi. Chama alimkanyaga makusudi kabisa Kibabage. Si ndio bana? Yaani yule Kibabage Chama angeweza hata kumzaa, lakini ndio hivyo hana huruma, kamkanyaga mtoto wa watu pale chini kabisa. Lakini ndio football, pengine damu ilichemka na yeye Chama akaona hapana. Tumesamehe. Lakini alipoumia Lomalisa tuliona kabisa kuna nafasi nyingine ya mchezaji mwingine kuja kuonyesha kiwango kizuri. Na ameonyesha kiwango kizuri. Nampongeza sana Kibabage.
Kamwe mashabiki wa Simba wamekuwa wakilalamika kwamba Chama hangai kwenye mechi dhidi ya Yanga. Mnamfanyaga nini?
Anang'aa, ana mechi zake. Ana mechi zake.
Ile bora jang'aa wanasemaga
Dhidi ya Yanga yani hangai.
Ana mechi zake, hapana. Sasa wewe hii timu ina Baka, ina Jobu, ina Aucho. Babu anamuonea nani kang'ana ng'aga nani? Saido. Kibu, imekuwaje leo? Imekuwaje leo? Sikapiga mtataliko mmoja wa hatari mpaka kocha kaona wewe ananichelewesha, mjoka na nje hapa. Msimuone Chama peke yake. Hii Yanga sasa hivi imekamilika. Yaani ina timu ambayo kwa mpira wetu hapa. Ndio maana timu ambayo sisi imetufunga raundi hii, nani hawa? Azam. Sisi tunawaombea dua kweli kweli. IF shampa tano yule. Azam sisi tuna focus na Mamelodi. Akaja akacheza na sisi hapa akatufunga 2-1. Tunamwombea dua kwenye FA afike finali. Yaani tunamwombea dua kweli kweli aje finali. Hii tumalizane, tumwambie kwamba Yanga tukiwa hatuna mawazo yoyote mbele, wewe ni timu ndogo. Tutakutana naye. Yaani aje tu mbele. Kama tukikosa hiyo mechi, tutamfuata kule Chamazi.
Mkapate.
Tucheze naye kule, tupashe naye tu kule kule, tumalizane naye.
Ali Mzize ameng'ara sana leo hii, lakini
Sasa hivi
Nani?
pia Mzize wengi mmoja wapo yeye,
Wameng'ara wote, kang'ara Mzize, kang'ara Baka, kang'ara Aucho. Yaani wameng'ara wote.
lakini barua imekuja kwenu kwamba Azam wanamtaka
Sisi tumewambia, nitawaambia juzi. Kwanza Mzize yenyewe mnamzungumza kama Mzize mchezaji huru, yaani kama anataka kuondoka. Mzize bado ana mkataba na Yanga. Alafu la pili, nitaka kuongea naye sasa hivi pale.
Mzize.
Mzize mwenyewe anajua kama sio Yanga atang'ara wapi? Hivi jamani, wewe ni mshambuliaji. Nyuma una Maxi, una Azizi, hapo unaongezewa na Pacome, unaongezewa na Okra, sijui kuna Aucho. Wewe unashindwa kung'ara. Utoke hiyo timu uende timu nyingine. Yaani kwa mfano Mzize umchukue aende timu nyingine. Yaani mchanganyiko wa Jobe na Fred unamweka na Mzize. Sio tunakumuua mtoto wa watu? Yeye mwenyewe anajua kabisa siwezi kukaa kwenye mchanganyiko mwingine usipokuwa huko. Wao leta ofa ni jambo la mpira. Na niliwaambia juzi walichokifanya mabwana sio jambo exactly ambalo tunafanyia kwenye football. Nyie mmelichekea kwa sababu limefanywa na Azam, pengine sio mnaishi nao vipi, mmelinyamazia. Haijawahi kutokea duniani Timu katikati ya msimu imepeleka ofa, alafu baada ya kupeleka ofa hiyo timu ikajitamba kwamba tumepeleka ofa na tunakwenda kwenye mechi kumwangalia mchezaji wetu, na huyo ni kiongozi. Yaani haijawahi kutokea duniani. Yanatokea tu mchezaji mwenye mkataba na timu nyingine unakwenda public kuzungumza kwamba nimepeleka ofa na ofa yajibiwa, unakwenda naenda kumwangalia mchezaji wetu. Hizo statement ni statement ambazo zingekuwa kwenye ulimwengu ambao watu wanafuatilia kweli, sasa hizi mngesikia adhabu imetolewa.
Wazee vipi, wameruhusu mvua endelee?
Wazee alimwambia kesho wazee waachie sasa. Tupate mvua kesho. Leo alhamdulillah. Kesho waachie mvua.
Na wakumbuke tumewapigia 7-2.